Ya Burundi ni ya mtoni, ziwani, ya nini?
Ya mtu ya ziwani.
Na hivi ni vinini?
Huo ni ubani sasa wa kawaida ule. Ambao hata binadamu sasa anaanza kusema leo.
Salumu Tenge huyu alikuwa ni mganga hodari kweli kweli kutoka kule Sumbawanga hatimaye Tabora, na amefanya kazi katika maeneo mbalimbali ikiwemo pia Tanga, Sudani, Malawi, Kenya, Dubai na maeneo mengine. Lakini kote huko shughuli ambazo alikuwa akizifanya ni shughuli za uganga pamoja na masuala ya kishirikina. Tuliweza kufanikiwa kupata ushuhuda wake na tumekwisha utazama ushuhuda wake. Tuliupatia jina la ushuhuda wa Salumu wa Sumbawanga. Ushuhuda wa Salumu wa Sumbawanga. Zipo sehemu tatu, kama haujafanikiwa kutazama nimekuwekea linki hapa kwenye descriptions, lakini pia kupitia kwenye comments nimekuwekea linki ili uweze kuutazama ushuhuda wake kwa wale ambao hawajaweza kuutazama. Video hii inaonyesha Salumu akiwa anakabidhi vifaa vyake kanisani. Hii ni siku ambayo aliweza kujisalimisha kanisani katika kanisa la Ufufuo na Uzima Tabora, ambapo hapa anaeleza kuhusiana na matumizi ya vifaa vyake hivyo ambavyo alikuwa anavitumia. Ukiachilia mbali kwamba alikuwa akifanya biashara ya misukule, lakini pia alikuwa anatengeneza radi. Umewahi kusikia radi za kishirikina? Basi Salumu alieleza kupitia video hii. Aligusia pia swala zima la mtoto wa dawa na jinsi ambavyo huwa wanawapatia wateja wao huyo mtoto wa miujiza. Hebu tazama mwenyewe Salumu alivyoeleza siku hiyo wakati alipokuwa akizungumza na mtumishi wa Mungu, askofu wa kanisa la Ufufuo na Uzima katika mkoa wa Tabora, anaitwa Mchungaji Matias Steven. Nami ninayekualika, jina langu ni Jacktan Msafiri, mtoto wa mwalimu, dokta wa roho. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe. Lakini pia ni vizuri kama utashare hii linki, lakini pia linki nyingine ya shuhuda kutoka kwenye channel yetu hii. Zipo shuhuda nyingi nyingi sana ambazo bila shaka ukizifuatilia zitakubariki sana. Hebu share ili ujumbe uweze kuwafikia wengine wengi. Ubarikiwe sana.
Hivi vitu ndio kwa ajili ya mishumaa.
Hivi vitu vimeshaisha. Hivi biliti vilikuwa kama kwa mfano amekuja mtu ameharibu, yani kwa sababu kaiba. Sasa maana nataka mimi mtu nimkomeshe. Inatumwa radi, yani kutoka huku radi inaenda kule kwa yule mtu. Kule unapotuma radi lazima utumie njiti. Hizi baruti zake hizi. Unatoa zile baruti, unatoa baruti, unatoa baruti, afu unatafuta njiwa mwekundu, unamtengeneza afu unamsuka na kitambaa. Ukishamsuka afu unachukua maji. Ndiye bwa ambayo chukua maji ndio lisoli waga likauki kabisa. Ya dawa fulani hivi unakoka moto. Ukisha kukoka moto pale na chungu. Na migela hiyo hiyo kama kale pale. Unaweka pale ile njiwa unamweka ndani ya chungu na moto unawaka. Unakuwa mkaanga. Kisha akiwa Unaanza kumka na atoki mle.
Akiwa mzima bila kuchinja.
Unamkaanga, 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 ukishamkaanga. Huku mbele yule njiwa anakuwa na sindano. Ile sindano inakuwa na sumu. Ambayo ile sumu yote kwa ije kwako wewe ingie. Kwa hiyo unakuta na kwa sababu kama mtu kapigwa radi. Kwa hiyo ile maji ambayo yapo pembeni anachukua ile maji anamwaga kwenda juu pamoja na dawa. Ikishamwaga kwenda juu, akimwaga kwenda juu, ile maji hayashuki chini. Yanaganda yakiwa juu.
Yanapotelea juu. Yanaganda.
Huko kwa juu. Alafu ule moshi ndio unafuata kule juu. Unapofuata ile njiwa sasa ndio inaachiwa. Na imetoka humo humo kuna moto, inaachiwa inaenda kuungana na yale maji. Ndio kule inapoenda sasa. Njiwa inapotumwa. Nifike inaweka kanoka tu kawingu kwa ovyo ovyo. Kisha kawingu mwisho wa siku nyono unaweza kushangaa imenyesha mvua kwa mtatu huu. Imenyesha mvua kubwa sana, bwana mvua kuja ghafla tu. Imenyesha ile mvua, ile njiwa ndio inashuka sasa. Inaposhuka ndio inakuja kwako sasa, inakufuata wewe. Basi inapofika ile sindano Ndio inachukua kuna njiwa inatoka pale, kuna njiwa inakuja kwako inaingia. Mpe ikiwa na nini? Ina sumu. Kwa mfano uliokuja unasema huyu bwana kaniambia nataka mimi akatike mguu tu. Asife ila akatike. Kwa hiyo sindano inafika inaingia mguuni.
Huyo njiwa akija anaonekana kimwili. Anaonekana kichawi.
Yaani pale unaona kama vitu radi amfanya.
Umepiga. Kumbe kwenye radi kuna kiumbe
Na kile kiumbe ndio kimekuja na ile sindano.
ambayo ndio njiwa huyo.
Nafika sindano inaingia kama mguu, inaingia mguuni chwap.
Ah, njiwa yeye haonekani.
Kishaingia sindano inabaki na mwili wako humo. Kama mguu katike paka utakatika mguu. Unaona ndio kazi yake.
Kumbe na radi umetengeneza na unamtengeneza sana.
Vizuri sana.
Radi, watoto wa dawa.
Au wachawi wanaweza kumpiga mtu mihuri.
Kwani anapopigwa mihuri mchawi anakuja kuna ngoja, kuna haka hapa.
Ndio somo hilo tunalofundisha leo.
Huu unaitwa mgela. Sasa zipo ambazo vitu ambavyo vinapigwa mihuri. Kama unavyokuona haka, lakini kwenye huku kuna waka mikaa hivi. Kwa anapofika mchawi usiku anakugusa. Ule muhuri anapokupiga unakuwa na moto. Anapokugusa ule muhuri unafanyaje? Unabaki, anakupiga na hapa mbele.
Unabaki hapo.
Maana kile unapoenda wewe lazima mchawi afanyaje? Akuone tu.
Na unakuwa unaonekana mwilini au unaona?
Yaani kuanzia ulivyo wewe unapotembea.
Au huo muhuri wote ukiamka utajiona.
Ujioni. Yaani ule muhuri unaonekana kwa wenyewe tu kama yule tayari yule ana muhuri.
Kwa wachawi ndio wanauona.
Kwa unapoenda wewe lazima utafuatwa. Ukatishia hapa utafuatwa. Wewe unapokuwa umekupiga ile mihuri miwili, ndio pale kile kitu lazima kiwepo pale juu. Ili ile mihuri yako itoke lazima kwanza nyota yako izimwe, ichukuliwe ili wasikuone tena. Alafu ndio itolewe ile mihuri irudishwe nyota yako. Umeona kazi ndio kazi ambayo inafanyika pale. Aka hapa kamgela kenyewe, kimfano amekuja mtu sasa nimeshamaliza, umeshaoga zile dawa kila kitu, sasa kuna zile chale ambazo unachana sababu ya kukuzuia wewe wale wasikuone tena. Aka ndio hapo special kwa sababu kuchanganyia dawa. Dawa hautakiwi ukaigusa hivi kwa mkono. Unachanganya ndio nampa. Unaona?
Ndio inaitwa mgela.
Mgela. Hizi zenyewe jina maarufu zinaitwa kaniki. Hizi.
Zilete huko.
Hizi zinaitwa kaniki.
Kaniki.
Hizi ni za kuvaa.
Anza kujifunga hizi. Hizo unajifunga. Unajifunga hivi ndio sasa ukishafunga hapo ndio kuna vitu ambavyo vinakuwa vinakusa vinakwambia bwana wewe mwambie hivi. Lakini huo muda unaambiwa wewe unaona hapa.
Kwenye hichi hapo.
Yaani sura yako unaichukua na inakuwepo hapa. Tayari nikishachukua sura yako napata mawasiliano kutoka hapo paka siku ulipoanza wewe kupata ile tatizo. Mimi nakuwa nakuona hapo.
Kupitia
Aka kenyewe kazi yake ni moja. Aka kenyewe kimfano sasa amekuja mtu anaona vile visoke. Kapandishwa visoke, katupewa vitu mabaya. Haya unapokuja ndio unakuwa katikati ya utosi. Unawekewa hivi. Unapowekewa hivi, unachukua dawa tena, kwa dawa tena nyingine ipo hapa. Ile dawa inachemshwa maji yanakuwa ya moto kitu mpaka inapogoma. Unachukua na kingwanda, unachota mle. Alafu unafanya kuungua, utaungua. Ile kinachoungua ni kitu ambacho kipo kile kibaya.
ndani yako.
Kishamaliza hapo ndio kina
Hichi kinaitwaje?
au katoka kilungu. Aka hapa sasa. Aka nyoka anaitwa listi kuzimu haka.
Listi
Kuzimu. Hauwezi ukaenda kule na kutoka kule kama hauna haka. Ni chupa tu, ila vitu ambavyo vipo humu ni vingi sana. Ambavyo hata babu aliozaliwa na babu yeye mwenyewe anaweza kuwa vifahamu. Vile vimo humu. Kwa hiyo sasa aka mawasiliano make makubwa. Unapokuwa umekaa pale kuna kiti kenye wako umekaa ukutani. Kamekaa hata kama alikuwa anakuja mwizi kuiba, aingie hata siku hizi, hata siku moja. Yaani anapokuja atakuwa na bahari au puli kubwa sana.
akuta bahari.
Au pori tu kubwa sana.
Au jangwa.
Yaani huyo sasa sema nataka nikamwibia fulani leo pale nikaje nikaibe, au anaweza kaja akasema mchawi kwa anaweza kuwa kapanga sema leo nataka niende nikamtest yule bwana, si mganga, niende. Anapofika ile nyumba aioni, atakuwa tuna giza kubwa sana, nyumba ashindwe kuiona. Vile vile pia na aka nako kuna mambo mengi. Kimfano sasa, unaweza kuwa unataka kuna vitu mbona unavitaka kutoka kule, unanuizia hapa, kama nataka kitu fulani, nataka kitu fulani kije. Kwa aka kuna mawasiliano kanapeleka kule, kashapeleka mawasiliano kule, vile vitu tunafanya vyote vinakuja. Kwa hiyo unaweza kushangaa ukaamka asubuhi ukakuta kitu kipo kimekuja. Naka. Hii yenyewe hii ili ni dumu la kawaida. Itengenezwe tu kama vile kinga fulani, vitu ndani, zindiko yani. Niko pale mlangoni kwa sababu sasa zindiko, kwa sababu hii moja mchana ile unaona imekaa kuhusu wadudu wadudu, nyoka, nini wasingeingie ndani, maana yake kuzuia viumbe ambavyo hatarishi
Ah, vya mwilini sasa vinazuiliwa na hiyo.
vya mwilini sasa. Na hii
Unawezaje kumzuia nyoka kupitia hiyo?
sasa basi unamzuiaje sasa? Hii na yenyewe ndani yake siku inatengenezwa, itengenezewa kichwa cha nyoka, na akatafutwa nyoka mdogo mdogo ambaye mtoto wa nyoka mpaka akapatikana, akakaushwa yule mtoto wa nyoka akawekwa.
Kubwa.
Na kuna dawa nyingine wako tunaita azima ya simba, ilitafutwa na yenyewe ikawekwa humo. Alafu sasa kishatengenezwa kuna dawa ipo inaitwa nkwesa, ile dawa inachanganywa humo, wanaweka pale. Maana yule nyoka hata kama alikuwa na shida ya kuja hapa hawezi kuja, lazima apite kule, anaambaa ile nyumba inaenda kwingine. Hii
Yenyewe inaitwaje?
iko wapi?
Hii.
Hii ni kinga
Kama zindiko.
au jina lingine unaweza kusema itatula. Na haka hapa na kenyewe, haka kenyewe kalikuwa kakuwekea hivi. Kakuwekea hivi. Hivi. Umeona? Tulikuwa hivi. Hichi chenyewe ni kitezo. Hichi chenyewe nadhani hata wewe unakifahamu.
Chetezo.
Chenyewe ni kitezo ndio kilikuwa cha kuchomea ubani. Mfano mkuja leo majini sasa atakuwa afukuziwe majini. Unachomwa ubani huo. Kuna ubani kalaha. Maana kuna ubani kalaha ambayo special kwa sababu ya kufukuzia majini. Alafu kuna ubani wa kawaida, hata binadamu tu wa kawaida anaweza kuchoka. Mbona chume sasa leo ndani na mimi kaharufu kidogo kawepo.
Pawe na harufu fulani.
Lakini kuna ule kalaha ambao special kwa sababu ya majini kabisa. Ndio unaweka moto, unachoma pamoja na kitabu chake hichi. Hichi kitabu ndio kuna dua ambazo za kutoa majini. Humo.
Kinaitwa Aina za Majini na Tabia Zao. Mwandishi Ustazi Awazi Mwenye Shehe. Hichi kimeandaliwa na ustazi kumbe.
Na hizo sasa ni nguo kama kawaida.
Na hizi za kuvaa hizi, za kufukiza zile.
Sasa hizo ndizo majini nyeupe. Na haka hapa special kwa sababu ya majini wenyewe. Anapokuwa anapanda jini, kifano kama mimi namuita jini wangu mimi au namuita jini wa yule, lazima kawepo aka.
Ako.
Anapokuja kabla hajafika kanakaa kichwani katikati ya utosi. Anapokaa ndo jini anafanyaje?
Anaingia.
Anakuja. Akishakuja na muda wa kutoka lazima utolee aka.
Ako hapo. Kanaitwaje?
Aka yenyewe kanaita sasa waka kakaitwa jiji la Kiarabu. Wakaitwa Faila Antauku.
Failantau.
Unakaweka na muda wa kutoa kama aliye jini lilitumwa likapewa damu, kwa lazima lichinjwe lenyewe damu.
Damu.
Sasa pale waga naangaliwa damu gani lichinjwa. Huyu alilituma alipa kitu gani? Alipa damu, damu ya nini? Kama ya mbuzi basi ndio katafutwe mbuzi.
Mbuzi.
Ndio inachinjwa, anapewa, anapopanda anapewa damu ila kunywa, kisha kunywa ile mbuzi inafukiwa chini.
Hailiwi.
Unaona mikula sasa hiyo, ujue ndio hawa wengine mtaani. Hao wanatafuta sasa tu hao wenyewe kutafuta hela.
Matapeli.
Watasema kama matapeli, waganga watapeli.
Lakini kitu ambacho cha kufukuziwa waga kilio hata siku hii hata siku moja. Kwa sababu wewe huwezi kukubali umemfukuzia mtu tatizo afu litoke kwake lije kwako. Hata siku hii maana unapokula ile mbuzi wewe umekubali tatizo lije kwako. Aka. Hivi vilivyobakia ni dawa. Hizi ni dawa. Hii chupa sema kama nani kuna kama kuna maji fulani. Sasa hii ndio special sababu ya majini. Sababu majini unakaa kuna maji. Na majini wao wanatumia mshumaa mwekundu. Maana ukakaa mshumaa mwekundu.
Mwekundu.
Maana yake sasa unapokuwa umekaa pale kuna muda wa kuomba majini. Kimfano kama huyu ametupiwa jini likawa gumu kutoka sasa, kubwa afu gumu kutoka. Unachoma ule mshumaa. Unapochoma mshumaa unaweza kuwaomba majini. Ambapo huo muda umeomba majini unachocha kitabu, umechoma na ubani. Unaweza kuomba sasa majini ambao na wewe wale wakubwa ili wamtoe yule, yani kutoka kwa kile kichwa cha yule mwingine ili asisumbuke aende kwingine.
Sawa.
Ndio sasa unachoma mshumaa hapa. Unapochoma mshumaa hapa kuna dawa inayowekwa ya majini hiyo hiyo. Unapochoma hapa haya maji yanaanza kupogoma huko, chi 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 chi, yanaanza kupogoma. Ndio hapo ile jini linaanza kufanyaje?
Kutoka.
Kutoka. Maji yakipoa tu ile jini tayari imeondoka.
Imeshaondoka.
Ndio hivyo, vitu vingine vimebakia ni dawa tu. Ile sura yake inaanza kuonekana hapa.
Hapo.
Inapoanza kuonekana sura yake, ndio unaanza kujua tatizo lake nini. Ukishajua tatizo lake lote, ukishajua tatizo lake ndio unajua sasa nifanyaje, nimpe dawa gani.
Inaitwaje hii?
Hii inaitwa aka ni kachupa, lakini sasa jina lake lenyewe inaitwa kamera. Ambaye kujua tatizo la mtu.
La mtu.
Hii ambapo nakabidhiwa, siku nakabidhiwa kule, nenyewe lazima upewe. Nenyewe lazima upewe. Hiyo napewa sasa kwa sababu hiyo ndio hii ndio inaonyesha mawasiliano yote kati ya Hamisi na mimi huko.
Hii.
Kwa hiyo hiyo mawasiliano yake hiyo inaitwa Msonda.
Inaitwaje? Msonda.
Hiyo ndio mawasiliano kutoka kule. Kuna hichi kitu. Huu unaitwa, hii inaitwa mti unaitwa palapala.
Palapala.
Yupo mnyama fulani anaitwa palapala. Huyu palapala kazi yake maalum. Kama nikifika kimfano hapa ndio nyumba ambayo ina tatizo. Kuna dawa ambayo ipo. Kama zimezichanganya changanya hapa. Kuna dawa ambayo ipo hapa unaweka na maji. Ndio unafanya hivi na kuchapa kile sehemu ile kile kitu ukisogeza kile sehemu hii ili kisikimbie tena kuhama ile maeneo.
Unapiga pande zote nne.
Ili kisikimbie kuhama yale maeneo na uwe wepesi kwa sababu ya kukitoa. Hichi. Umeona ile ramani ambayo iko hapa? Hapa. Kama ushaona rupia, ramani yake ndio hiyo. Sasa hii ramani kazi yake ni hii moja. Nikihitaji kitu kutoka kwa Hamisi kule, huu ungo pamoja na hii inakaa katikati. Huu ungo unaondoka kutoka hapa kwenda kule na kuleta kitu ambacho kinachokitaka kinakuja huku.
Kwa Hamisi.
Ndio nafanya kazi. Kimfano, amekuja kwangu mteja, yule mteja alipokuja ile dawa nakuwa sina mimi. Kwa inabidi niagize kutoka huku iende kwa Hamisi ile dawa ije huku.
Iende kwa Hamisi. Inatumia muda gani?
Yaani huu muda ninapoongea hapa sana sana imetumika sana. Ni dakika hizi 3 kwenda na kurudi. Na muda kinaenda naona kuwepo hapo. Sio kwamba kinaenda ukioni, kinanyenyuka.
Unakiona kinanyanyuka na mteja naye anakiona.
Kinanyenyuka, naenda kiona kinanyenyuka. Sema wewe hautajua kinapoenda wapi. Kile kanyenyuka, kinapofika juu kuna bati, kinapotelea kuna bati hapa hapa. Lakini mimi nakuona jua kimeenda wapi. Kwa hiyo kitu kinapokaa muda kidogo kinakuwa kile kitu kimerudi.
Kimerudi.
Hii chekeche ya kuna nini? Hii kazi yake hii moja. Kimfano sasa amekuja mteja ambaye ana mizimu yale ya asili. Na mwenyewe nitakiwa yakabidhi uganga. Au kuna vitu nitakiwa uviita afu uje uvitoe. Ndio natumia nini? Hii.
Au tena vingine vile vile, kama unahitaji kutoka hapa wewe, kama mfano mimi naje nitoke hapa niende kule makao makuu, lazima nitumie. Napopiga hii naipiga mara tatu. Nipiga mara tatu, nipiga mara tatu, maana mawasiliano maalum makubwa na kuruhusiwa kuondoka mimi kwenda kule kutumia, ndio kazi yake.
Ni kama umewasha data yani.
Hii ndio nguo ambayo natumiaga Hamisi, nyekundu hii. Sasa hii nyekundu kwa sababu sisi tunakuwa tofauti na yule yeye, ila yeye inakuwa ni kubwa ambayo inakuwa kinapojifunga hivi hapa kuna kioo na hapa kuna kioo, ila inakuwa nyekundu, na yoyote lazima awe na hii. Ulipo kama ukienda kama ulienda kabidhiwa kwa lazima uwe na hii. Hii sasa
Iweke upande wa huko.
Hii sasa ni kengele. Kimfano sasa ndio nimeenda kama vile kutoa yule mtu kule. Hii ndio kengele ambayo namuitia sasa yule mtu anakuja. Na kuna dawa fulani ambayo unachapa chapa pale ndio kwa kuja yeye.
Inaitwa hivi vitu kengele.
Inaitwa kengele yenyewe. Na hiyo na hata kwa kengele hivyo hivyo hivyo, kwa maana unapewa hivi hivi kule kule. Hichi ni kibali nilipokuwa naenda Tanga.
Anaendelea na uganga wake huko.
Aka kavua kitambaa cheusi. Hii ndio lada sasa kila kitu. Yaani hichi kitambaa huwa kuna kioo chake, sema kioo kimeshavunjika. Kioo kinakaa hapa kwenye duara hapa. Sasa basi hichi kinapokuwa kimekaa hapa, unachokifanya Hamisi kule wewe unamuona huku. Na yeye kule vile vile.
Anakuona
Mnake masani yake yote mnakuwepo hapa, na kabla hajafika mtu anawaza kabisa kule kwamba nataka niende kwa Salum.
hapa.
Akinapowaza nataka niende kwa Salum, wewe lazima umuone hapa.
Pata mawasiliano.
Lazima umuone kwanza. Na unajua kabisa yule anakuja mbaya, na kama anakuja mbaya kuja kwa sababu kunizuru, tayari wewe unakuwa kabla hajafika yeye unamcontrol wewe. Kwa unapoingia tayari unakuta umeshafanyaje? Umeshamcontrol, maana afanye chochote alichokuja nacho kama mchawi, kwa sababu pale waga kuna vita hizi kati ya sisi na wenyewe. Kwa sababu sisi, yeye akifika Kiloga, sisi kazi yetu toka tufike tutoe. Umeona? Kwa hiyo pale unakuwa na vitu hivi tofauti. Kwa hiyo anaweza akaja akasema sasa nataka nikamharibie yule. Kabla hajakuharibia yeye, wewe unakuwa umeshafanyaje?
Shamuona, shajua yule.
Na umeshajua huyu anakuja kwa sababu hii. Sasa anapokuja sababu hiyo, kuna vitu vingine ambavyo jana ile wazi nilipopata kama nataka nije huku, nilipomwambia yule binti yule, kuna vitu vingi tu kwanza vimeondoka. Vingi vimebebwa vya kubeba. Ambavyo vya muhimu kabisa vipo. Kuna kitu ambacho kipo kinakuwa kina pembe nne, yani nyota ya kuzimu. Basi ile nyota inakuwa unakuwa imening'inia pale juu hivi. Unapokuwa umening'iniza juu pale, ile ndio inakuwa na mawasiliano sasa. Unapokuja wewe, kabla hujafika nachukua nyota yako kwanza. Nikishachukua nyota yako wewe, nyota yako inabaki kuna ile nyota ambayo nayo mimi.
Kwa maana yake kila mteja anayefika hapo lazima nyota yake uichukue.
Lazima nichukue kwanza mimi nyota yake ili nijue wewe unachumwa nini. Lazima nyota yake nifanyaje?
Uichukue.
Niichukue.